Hello guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. Kawe ni mgeni, tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, leo nimesema siwezi nyamaza about my influencers wa Kenya, my entertainers. Nimesema sitanyamaza juu yes, tunawapenda nyinyi ma influencers wetu, sijui ma entertainer, tunawapenda sana na tumeanza kuwawatch kutoka kitambo, sisi ni fans wenu, but siku hizi ma entertainers wa Kenya wanaume, kuna vile mmeanza kupotea kupotea kabisa. Saa hii ni mtuambie kama mnafunza watoto wetu shoga ama ni content zenu bado mnafanya, cause nowadays hamfanyi content. Hiyo nayo ni ushoga mnafunza watoto wa watu, ni ushoga mna advertise kwa social media. And I'm sorry to say, kwa wenye mshakuwa gay, wenye mshakuwa lesbian, I'm sorry if mtafeel mumeguzwa juu kuna hii kitu yenye imeenea Kenya sana, eti mtu akisimama tu hivi ajaribu kupinga stori za kukua lesbian ama kukua gay, mtu akijaribu kupiga hizo stori za kiushoga ushoga, anaanza kuambiwa, oh, unachukia gay, sijui unachukia nini. Wengine wanajiwekea kasympathy ka ujinga, kasympathy ka ujinga eti oh, Kenya magay wanauliwa, Kenya malesbian hawapendi, sijui nini. Si eti hatuwapendi, tunawapenda, lakini hizo tabia mnafanyanga ndizo mbaya. And just because wewe ushakuwa gay ama ushakuwa lesbian, usijaribu kuzuia mtu mwingine kuongea about that thing. Juu hata we mamako hapendi vile umekuwa. If we ni gay, if we ni lesbian, mamako si eti anafurahia ukiwa hivyo. So sisi wenye watoto wetu hawajafika hapo na hatutaki wafike hapo, turuhusuni tu tuongee, mturuhusu tu tuongelele hizo story. And leo nimepita tu hivi kwa social media nikaona that watu wana introduce hizi tabia za kishoga Kenya. Wengi, percentage kubwa ni ma entertainers na ma influencers wa Kenya. Unapata mtu anajiita comedian, but wewe na ucomedian wako uko pale unatwerk, mwanaume mzima unatwerk kama umevaa tight and you have kids. Na sisi tuna watoto wetu wana watching your shit. Watoto wetu wata watch hizo nonsense cause tunakujua kama comedian and comedy ni kitu ya kuchekesha. So mtu mzazi atajipata ameruhusu mtoto kuwatch vitu zako and mtoto akiwatch vitu zako anapatana na wewe unatwerk. Nini itazuia mtoto wa mtu kuenda kuanza kutwerk na ni kijana? Nini itazuia kijana wa mtu, youth ama nini? Nini itamzuia kwenda kununua tight aanze kuvaa? Na ameona ule mtu mwenye anapenda kwa social, ameona entertainer wake anavaa tight. Kapatana na ingine hapo sijui ni Akioko ama ni nani, eh? Akipaka makeup. Akipaka makeup. Mwanaume mzima eti unafanya content ya kusema eti, sio alisema ati unapea mwanaume roho, kumbe unapea mtu roho, kumbe anataka mata.
Anataka matako.
Sasa hiyo nayo ni comedy ama ni nini? Jameni, wacheni kuintroduce ushoga kwa watoto wa watu. Influencers wa Kenya, my entertainers, wacheni kuintroduce ushoga kwa watoto wa watu. If we ushakuwa gay, si ni life yako. Iweke, jiwekee tu private, jiwacha kutuletea kwa social media, jiwekee. If ushakuwa gay, jiwekee. But usikuja kuintroduce watoto wetu kwa hizo gay, kwa hizo nonsense, kwa hizo ushoga. Zifanye kivyako. Cause I don't understand some of you entertainers, tumewajua mkifanya comedy. Tumewajua mkifanya content zenu, mtu kama amevaa kama mwanaume mzuri sana wa kanisa. Tumewajua through comedy zenu mkiwa wanaume. Sasa imeenda aje ati ikafika wewe kwa akili yako umejiambia ati ukiendelea kukua mwanaume hautapata views, hautapata I don't know what, hautapata pesa. Watu walikupenda wakakuappreciate ukivaa kama mwanaume, ukifanya content zako safi bila kuingiza ushoga. Wengine tuliwajua mkiwa comedians. Kwa nini siku hizi imefika mkaanza ushoga ushoga? Apart from you guys kufanya content, mumeanza kupoteshea watu watoto. Mumeanza kutupoteshea, kupotosha watoto wetu, eh? And then kuna hiyo tabia ya watu eti oh, mtu akiongelea about gay ama LGBTQ Kenya anaanza kwamba oh, Kenya hawapendi sijui magay, hawapendi sijui nini, magay wanauliwa sijui nini. Hatuwachukii, lakini na pia hatuwezi kuwaua. Lakini if we usha join, usiwahi zuia mzazi mwingine akijaribu kupinga hizo tabia.
Hata we mwenye ni gay, jua mamako apendi, jua mamako maybe anaweza act like she's okay but she's not. So msiwahi tuzuia kuongelea hizo story. And to nyinyi ma influencers na ma entertainers wa Kenya, tafadhalini si fanyeni tu content zenu, akifanyeni content zenu. If you are just okay, watoto wako kukuwatch ukitwerk, then sisi mafansi wako we are not. As for me, siwezi taka kijana wangu atembee social media apatane na kimwanaume kikubwa kikitwerk. Siwezi taka. Pia siwezi taka kijana wangu ati apatane na mwanaume hapo anasema eti anaongelea mambo ya kupewa sijui matako. Siwezi taka. Pia siwezi taka kijana wangu unless ye ni makeup artist. Unless akuwe makeup artist. Siwezi taka kijana wangu eti kazi yake ni kukaa tu kwa nyumba kujipakanga makeups, kuvaanga wig, kujipimapima nguo za wanawake. Siwezi taka. Hakuna mzazi ufurahie hizo tabia. Hata nyinyi mnazifanya, lakini mtoto wako akifanya hautafurahia. So tafadhali, tabia zingine fanyeni kwa nyumba zenu. If wewe uko sawa watoto wako wakifanya hizo vitu, waite wote hapo sitting room twerk. Wewe mwanaume ita watoto wako watwerkie kwa nyumba. Wewe mwenye unaona ni kama hiyo hiyo kupeana sijui matako, ita watoto wako waelezee hizo vitu. Wakupaka makeups, iteni watoto wenu mwafunze hao vijana wenu kupaka makeups, mwafunze kutembea na heels, mwafunze kutwerk, mwafunze kuvaa manguo zake, hata mabuti short, funzeni hao vijana wenu kuvaa. Lakini sisi fans wenu tuheshimieni tu watoto wetu, tuheshimieni tu like the young generation. Heshimu tu wana youth, cause youths wanawatch sana. Na siku hizi like ai, hiyo mambo ya ugay imekuwa nyingi sana Kenya, mambo ya ushoga imekuwa nyingi sana. Na tusipo hizi tabia mnafanya nyinyi ma entertainers, msipoacha ni kumaanisha in the next 20 years kila kijana atakuwa ameoleka Kenya. Hakutakuwa na kijana, hakutakuwa na wanaume. Vijana wote hawa youth in the next 20 years ni kumaanisha wote watakuwa wameoleka. So tafadhalini, simwache hizo tabia. Wacheni hizo tabia, aki tunawapenda. Fanyeni content zenu kama kitambo. Hizi kishoga kishoga mumeanza kuingiza zina bo kabisa. Fanyeni ma content zenu kama kitambo bila kuingiza maushoga zenu. Acheni tabia za kishoga, oh sijui, wacheni. If unafanya content yako, wewe ni comedian, fanya tu comedy kivyo. And I don't know kwa nini macomedian wa Kenya wanawake hawana hizi drama. Si, I don't know ni mimi sijaona ama, but sijaona wakiwa na drama nyingi nyingi. Although pia wao wana introducingi vitu zingine hazina mwelekeo, but sijaona wakiwa na drama nyingi. Wenye wako nazo ni wanaume, wanaume wako na mabibi, wanaume wako na watoto ndo wanafanya hizo tabia. Ah, jaribuni kurekebisha. Mnaangaliwa na watu wengi sana nyinyi ma entertainers. Mnaangaliwa na watu wengi sana. Mr. Churchill, huyu Churchill amefanya hiyo kazi for long. Sijaona Churchill akivaa kama mwanamke. Na that guy is making money, a lot of money. Sijaona akivaa kama mwanamke. Lakini wengine hapa mshaanza ku Mungu, karibu hata mtembee uchi. And hauwezi niambia kuna vile utakuja kwa social media upractice kitu yenye hujaifanya. So mshakuwa mashoga, nyinyi kueni tu mashoga na mujiekee kwa nyumba zenu bila kutuletea social media. Sisi kama wewe uko comfortable kukua shoga, funza wale watoto wako ukuwe na tushoga tudogo kwa nyumba. Sisi wengine hatutaki watoto wetu waingie kwa hizo vitu. Sisi wengine hatutaki. Tuheshimieni tu watoto wetu. Thank you so much for watching.